Naona bei imeshuka kabisa.
Huku Wakenya wakikabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi, naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi ameitaka serikali ya kitaifa kutoa pesa za masomo kwa wakati, akionya kuwa ucheleweshaji unaoendelea unalemaza taasisi za masomo na kulemea wazazi. Akizungumza katika kanisa Katoliki la Malkia wa Amani Katangi, kaunti ya Machakos, Mwangangi alisema baadhi ya shule zimesubiri hadi mwaka mmoja bila kulipwa, hali inayowalazimu wasimamizi kuendesha shughuli zao chini ya hali ngumu ya kifedha. Alibainisha kuwa kucheleweshwa kwa masomo kunadhoofisha uendeshaji wa shule, kuathiri utoaji wa vifaa vya kujifunzia, malipo ya huduma za ubora wa elimu kwa ujumla. Naibu gavana huyo pia aliibua wasiwasi kuhusu uhaba wa chakula unaosababishwa na mvua zisizobadilika.
Watu wengi wanga wamecommit mishahara yao kwa mabenki. Kwa hivyo ni vizuri ikiwa tunataka nchi inayokuwa vile tunataka, kila mtu, hakuna mtu hataki maneno ya Singapore, kila mtu anataka Singapore, lakini haiwezekani bila elimu. So lazima elimu yetu ikuwe ni elimu ya bure na ikuwe ni elimu sawa. So hii maneno ya elimu lazima tuangalie from the lowest level, middle level, up to the university level. Kenya 60 years after independence, ni vizuri Kenya Kwanza wajue ya kwamba badala ya kukimbiza wanarika wetu na kuwaua, we need to have a policy that addresses education as a right, as a basic right, and it should be free quality education in this country.
Vijana katika kaunti ya Samburu.